Baada ya kuonekana kama utawala wa Zuchu umechukua nafasi, wengi mmekuwa mkisema Nandy, hebu zungumza chochote bana. Game huku Diamond Platnumz kwa upande wa kiume uumeni huku ameiamsha sana tu. Mbona kwetu sisi kina dada kama kumelala hivi? Kwa sababu kuna vita ambayo watu wamekuwa wanaipenda kati ya Nandy pamoja na Zuchu. Yani final Nandy huyu hapa amefungua mdomo na amewaelekeza hii hapa Zuchu unaiongeleaje bana, noma sana. Kuna vitu ambavyo vinaendelea vingi tu. Mara mwisho ni juzi hapa baada ya Zuchu kuachia ngoma inaitwa Hani. Wengi wanasema ni kama Nandy ame give up hivi, ameamua kumwacha Zuchu aongoze njia, lakini wengine wanasema ndo kile ambacho walikizungumza kwamba bwana, mtoto wa kike yoyote msanii akijifungua tu mambo ya kifamilia yakiingilia kati, do mtamsahau. Ili alizungumza pia Baba Levo juzi kati, ikamletea ugomvi kinoma. Nandy aliandika mambo mengi sana kuhusiana na Wasafi, namna ambavyo wanamkandamiza, kwamba mnamkandamiza sana bwana Nandy wetu au vipi na vitu kama hivyo. Basi bana, hatimaye wanasema bubu kazungumza au vipi bwana, kwa kuwa wao ndio wanawake ambao wanalisukuma hili game, vita iendelee. Sasa hivi goma linalofanya poa mtaani ni goma la Zuchu linaitwa Hani humo ndani. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimtagi pia Nandy kwamba embo Nandy bana, fanya vitu. Hii ngoma ya Zuchu ina vitu vingi sana, wengine wakilalamika kwamba ameimba vitu vya hovyo, wengine wakisema ni ngoma ambayo huwezi kusikiliza hata na wazee, watu wazima, watu waliotulizana. Bana, kwenye mziki kuna mambo mengi sana. Sio kila ngoma inayotoka unatakiwa kukaa ukaisikiliza na wazee. Hili bana, acha mimi nilivalie njuga kidogo, tuwekane sawa hapa kwa uelewa wangu. So kijisikia pia kunichamba, twende sawa, lakini mimi ninachofahamu bana, kwenye mziki si kila ngoma anayotoa msanii unatakiwa usikilize ukiwa na wazee ama wazazi. Kuna ngoma zingine bana ni za vijana tu, hii nao tuifahamu. Si kila ngoma wewe ikitoka unalalamika tu kwamba nyimbo gani siwezi kusikiliza mbele ya baba, siwezi kusikiliza mbele ya mama. Kwenye fasihi kule tumeambiwa ina vitu vingi sana. Moja kati ya kazi kubwa ya fasihi imekuwa ni kuburudisha, kukosoa au vipi? Kuna kuonya sijui nini humo ndani na mambo mengine mengi sana ikiwemo kuelimisha. Lakini kwenye kuburudisha hii imegawanyika kwenye sehemu nyingi sana. Inategemea unaburudishwaje na kwa nini kila nyimbo inayotoka unataka iwe inaweza kusikilizwa na wazee ukiwa sebreni. Sababu kuna magoma ni ya kupati tu na mama zetu hawaendi maklabu. Sasa wewe unatakaje kila nyimbo useme nyimbo gani mimi siwezi kusikiliza na mama? Kwa sababu Zuchu pia ana nyimbo ambazo wewe unaweza kusikiliza hata mbele ya wazee, hazina baya kwa mfano, au vipi bwana? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Huyo ni mimi na nimemaliza hivyo. Ngoja nikurudishe kwenye kile alichokiandika Nandy na Ndera, then tutakuwa na mengi ya kuzungumza mimi na kupitia hapa Hot Chamber. Baada ya wadau wengi kumtagi Nandy na kumwomba azungumze lolote, Nandy amekuja na jibu lao na kusema hivi: wimbo wangu mpya ni wimbo ambao kila mtu ataimba, haubagui. Sijui unanielewa. Ndio hizi ambazo wabongo wengi wamemlalamikia Nandy kwamba kilichotoka huko Nandy tunashindwa kusikiliza mbele ya wazee, tunaomba tuko chini ya miguu yako, baba zetu pia tusikilize nao ngoma. So Nandy anasema hivi: wimbo wangu mpya ni wimbo ambao kila mtu ataimba, haubagui, mtoto mkubwa, mzee, wote watabang nao. Nimemaliza kikao cha tarehe ya kutoa soon na kuja wajuza mashabiki zangu. Comment na DM zenu naziona na kuja kuwasuuza mioyo. Sijui kama umenielewa. That's why nimesema Nandy anatagiwa sana. Kwenye ujumbe wake anasema hivi, comment zenu zile mlizokuwa mkimwomba anaziona, na DM zenu kuhusu yeye atoe ngoma anaziona. Nyimbo anayoitoa itakuja kusuuza mioyo yenu, mtaisikiliza na wazee wenu, mtaimba na watoto kwa wakubwa, na mtabeng nayo wote bila kubagua wakubwa, wadogo wala wazee, popote pale utacheza nayo. Ni nyimbo safi kwa mfano. Hasa nijibu pia kwamba juu ya kile kinachoendelea kwamba Zuchu bana kaya bananga ni katoa wimbo ambao hausikilizwi na wazee wala watu wazima. Huu ni wimbo wa hovyo. Hani hiyo iliyotoka sasa hivi. Yeye Nandy anasema hivi, anakuja na kali na kubwa kuliko baby, na anakuja kufanya makubwa baada ya hii hapa iliyotoka kuonekana haiwezi kusikilizwa na wazee. Kwani Hani ina ubaya gani? Bana. Kula chuma hicho au vipi bwana? Bwana anasema hapa wanakuja watu wenye uwezo wao, kula chuma hicho. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda, na Nandy yeye anamalizana na sisi kwa staili kama hiyo hapo, na ametuahidi anakuja na hiyo bang ambayo utabang na mtu yoyote sehemu yoyote, wakubwa kwa watoto, bamutu bakorokota kunyavu. Soon as possible ngoma inakuja hii hapo. Amesema inakuja kusuuza mioyo yetu. Nandy, We are waiting for you. Hii ni Hot Chamber, yani hot hot bina mbaranga. Mie naitwa Sama, endelea kuenjoy na kuitazama Hot Chamber. Asante.